Leo tulikuwa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Morogoro SUA, na walikuwa zaidi wanataka kufahamu mafunzo kwa kitendo kuhusu ufugaji wa nyuki pamoja na kuwaonyesha bidhaa ambazo zimeongezewa thamani kutokana na mazao ya nyuki. Kwa mfano asali. Asali ikiongezewa thamani unapata bidhaa kama honey wine, lakini pia tumewaonyesha ni jinsi gani unaweza ukachakata nta ukatengeneza mafuta ya kujipaka, na pia ni jinsi gani unaweza ukaongezea thamani bidhaa kama gundi ya nyuki au propolis, ukaweza ukapata kitu kinachoitwa propolis tincture. Katika zao ukaongeza thamani, ni kwamba umeongeza wigo wa matumizi wa zao hilo. Ni rahisi sana kutumia bidhaa za nyuki kujiajiri. Kwa mfano asali, unaweza ukafanya biashara na asali au ukatengeneza bidhaa, kuzalisha bidhaa zinazotokana na asali au hata nta, bidhaa zinazotokana na nta. Kwa kutumia hizi bidhaa zilizoongezewa thamani, mwanafunzi ni rahisi sana kujiajiri. Badala ya kutegemea ajira serikalini, anaweza akategemea katika bidhaa hizi, akazalisha bidhaa zilizoongezewa thamani na akaweza kujiajiri mwenyewe.
Hapa tumejifunza mambo ya beekeeping. Kwa hiyo vitu kama hivi inatusaidia sisi tukitoka hapa kwenda mtaani, tunaweza tukaenda kupractice vitu kama hivi na tukaendelea kimaisha kuliko kusubiri ajira kutoka serikalini. Faida mojawapo, kwa mfano mimi hapa nimeona kitu alichokifanya baba hapa, yani trainer huyu amefanya kitu kikubwa sana, yani hakutamani ile elimu ambayo ameipata kule darasani akaiacha darasani, akaja kuifanya ili watu wengine wajifunze, watu wengine waone, watu wengine waje wafanye, ili waone maisha tu hayaishi darasani, maisha pia unaweza kuja kuyafanya hata nje katika maisha ya kawaida.
Mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tumeweza kupata elimu juu ya masuala mazima ya mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki, na tumeelezwa njia mbalimbali namna ni kivipi unaweza kuanza kufuga kwa kutumia vifaa gani, lakini vile vile pia process au unaweza ukaprocess product umeipata mpaka kwenda kwenye bidhaa mbalimbali kama asali, kama beeswax, lakini vile vile pia kwa kupitia hizo bidhaa mnyororo wa thamani mnaweza mkauongeza vipi. Creation ya opportunity mbalimbali kutokana na mazao haya ya nyuki yanatusaidia katika masuala mazima ya kujiajiri. Mbadala wa mtu kutoka kwenda kulalamika na masuala mazima ya employment, anaweza kwenda kwa kukita mizinga yake katika mashamba au shambani kwao, kisha akaanza kufuga nyuki na akavuna asali. Lakini ukiacha hivyo pia tumejua kwamba kupitia mazao ya nyuki tunaweza kupata mafuta, mafuta ambayo ni mafuta yanasaidia vitu vingi kadha wa kadha.